Jambo la tatu, serikali inatambua na kuthamini sana mchango wa kanisa na taasisi nyingine za kidini katika kuwahudumia watu wenye mahitaji maalum. Na naendelea kulisihi kanisa zima kuendelea kuwasaidia wahitaji katika jamii na hasa watoto yatima, watu wenye ulemavu, masikini, wajane, wafungwa na wote wenye shida mbalimbali. Lakini pia natoa rai kwa waamini wa dini zote kujenga tabia ya kusaidia watu wenye uhitaji katika jamii na kuepuka kujilimbikizia mali isivyo halali. Tupo ambao Mungu ametubariki na mali au uwezo zaidi, lakini hatutimizi wajibu wetu wa kuwasaidia wahitaji na wengine hata wazazi wetu. Katika maandiko matakatifu, Nabii Isaya anatuasa kwamba jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu ya haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Isaya sura ya 1 aya ya 17. Hakika wamisionari waliotuletea imani hii hawakuhubiri neno la Mungu tu, bali walijitolea pia kuhakikisha jamii yetu inapata huduma mbalimbali za kijamii. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la nne,